Simulizi za Mwanaupwa.
Oh, samahani kwa kuingia ofisini kwako bila hodi. Nisamehe kwa sababu nidhani bado hujawasili tangu alipoondoka mtangulizi wako. Nilidhani bado ofisini kwako wako panya wanaotafuta kilichobaki ili wakukwamishe katika shughuli zako. Kwa kuwa tuko sawa au nimekuzidi kidogo, wacha nikusalimie kikwetu. Kamwene. Jina langu ni Mwanaupwa. Mimi ndiye mfagiaji wa hapa ofisini, wakati mwingine hufagia kwenye ofisi jirani. Dada yangu, kwanza kabisa karibu sana hapa mjini na hapa ofisini. Ujisikie huko nyumbani, na kwa kuwa una mamlaka yote, ruksa kutazama vya juu mpaka vya chini. Umeaminiwa kukaa sehemu hii si kwa kupendelewa, bali kazi ngumu uliyoonyesha mwaka jana mwishoni. Kupambana na wanaume 20 na kupata asilimia sio kazi ya utani. Bila unafiki na kuambia kura yangu nilikupa wewe, kama nilivyokuahidi pale mtaa wa Mtwa nilipokutana nawe. Tuyaache hayo, maana huenda akakukumbusha hadithi ile ya kuchukiza iliyokutokea pale sokoni. Dada yangu, kubwa ninalopenda kukueleza kabla sijafagia ni kwamba boma hili lina tatizo. Majungu na fitina ni sehemu ya watu walio wengi, na ukizubaa tu ofisi itageuka kijiwe cha gumzo. Watakuletea maneno, Oliva hakufurahishwa na ujio wako, na katika hilo atajumuishwa mawazo. Wapo watakaosema Mshana na Minja hawaelewani, kumbe wale ni watani. Dada yangu, humu bomani kuna chawa, hata hawajulikani wanatumwa na nani. Yaani ghafla utashtukia wamekuingia mwilini, kazi yao kubwa kujipendekeza asubuhi mpaka jioni. Wako tayari kushinda hapa hata kama utakuwa ziarani. Wanapenda kusema ya wenzao, ya kwao hawayaoni. Walishawahi kumchongea Frenki, Sanga hata Irene. Wakasema wale ni kunguni wanaofaa kuchemshwa majini. Kumbe ni kwa sababu chawa hao walinyimwa masaili siku ile ya ukimwi duniani. Dada, ukifunua kitabu cha wageni utashangaa sana kuona majina ya viongozi wa dini, hata wale wa makundi ya sanaa. Wengine walikuja kwa heri, lakini wengine kazi yao ni kuchunguzana kwamba Ngwada alifika hapa kufanya nini, maana alikaa sana. Watu wa aina hiyo watakujia mara nyingi, tena kwa sura za kila namna. Wasikutishe, fanya kazi, ila chunga usiwaamini sana. Ukitaka kuwajua ni rahisi sana. Wana maneno ya kujisifu na kuwaponda wenzao. Wakikaa hapo kitini hawatulii kama wanakuna mbao. Macho yao kama kinyonga kutazama hata visivyo vyao. Utasikia siku ile ya kuapishwa katika wale waliopendeza ulikuwa mmoja wao. Wanajua kusifu hao, utajikuta tu kwenye ziara unaambatana nao. Vipi, naweza kuendelea kufagia au nikuache mpaka ukienda nyumbani? Najua unapenda kusikia mengi, lakini ukitaka kujua siri za mwari nenda unyagoni, au ukitaka kujua siri za wapandisha mabega nenda ngomani. Huko wanaimbwa na katikati ya vigelegele vya waimbaji kuna matusi ya nguoni. Ukijishusha utafaidi hadi vitu vya uvunguni, lakini usijishushe sana, maana hao jamaa watakupanda kichwani. Cha umbea ukitaka kueleze yote, mpe chai ya moto bakulini. Anaweza hata kukwambia mke wangu mimi mjinga sana, jana hakunipa haki yangu kitandani. Hao wapo dada, kama huamini utayaona hivi karibuni. Watataka kukuchagulia adui na rafiki, na ukienda kinyume nao utaingia vitani. Ndio hao hao waliosema swiga kwa uzito wake alivunja mzani. Na ombi moja tu dadangu, usiwasahau mayatima na mafukara, na hapa pia tunao. Alamsiki.